Yes, karibu kwenye B News ya Bantu TV. Chris Pindo jina langu na hii ni Bantu TV. Cha kufanya subscribe na kubonyeza alama kengele na michongo inakuwa inadondokaga mapema zaidi zaidi na zaidi. Sawa. Bana, leo kwenye B News ya Bantu TV tuna exclusive kabisa information kutoka kwa mwanadada ambaye anazidi kufanya poa kwa sasa hivi na ni nguli wa enzi hizo, na kwa sasa hivi bado kwenye industry yupo poa zaidi. Hapa namzungumzia Lady Jaydee. Naweza nikamuita gwiji kwenye industry ya music kwa sasa hivi, kwa sababu ukizungumzia wanawake ambao wamefanya music hapo nyuma na mpaka sasa hivi bado wanaendelea kudumu kwenye industry ya Bongo Flava na bado pia wanazidi kufanya makolabo makubwa na wasanii wa kizazi kipya sasa hivi, na enzi zao walikuwa wanafanya nyuma, of course walikuwa hit, na sasa hivi bado wanafanya makolabo makubwa na wanazidi kuwa hit. Ni mmoja huyu anamzungumzia Lady Jaydee. Bwana Lady Jaydee amekuwa ni miongoni mwa wadada au wanawake ambao wanazidi kuipeleka industry sehemu kubwa zaidi, na walipoitoa ni sehemu kubwa, na of course na wanapoendelea kuipeleka ni sehemu kubwa zaidi. Sasa Lady Jaydee amejaribu kushare na sisi kusema kwamba anataka kuachia album, na ifahamike album ambayo ataitoa Lady Jaydee itakuwa ni album ya 8 kwa upande wake, ikiwa ni album yake ya kwanza aliitoa mwaka 2001, album ikiwa inakwenda kwa jina la Machozi. Na of course ifahamike kwamba enzi hizo kutoa album bwana ilikuwa ni kisanga sana. Albamu yake ya kwanza Lady Jaydee ilikuwa inaitwa Machozi, na of course miaka miwili baadaye, yani 2001 mpaka 2003, Lady Jaydee akatoa albamu yake nyingine ambayo ilikuwa inaitwa kwa jina la Binti. Baada ya kutoa albamu ya Binti ikafanya vizuri, of course 2005, miaka miwili tena baadaye akatoa albamu nyingine kwa inaitwa kwa jina la Moto. Of course nayo ilikuwa ni album kubwa sana. Lady Jaydee kwenye industry ana umri wa mtu bwana, katika mwaka 2000 mpaka sasa hivi, of course ana umri wa mtu. Kwa yule ambaye alikuwa amezaliwa mwaka 2000 hivi mpaka sasa hivi miaka 20, of course ni umri wa mtu mzima. Kwa hiyo naye pia yupo kwenye game. Sawa, alizaliwa mwaka 2000 na sasa hivi naye pia ni ashakuwa msanii, bado anamkuta yeye yupo kwenye game anazidi kufanya poa. Kutoka mwaka 2003 mpaka 2005 akaachia albamu ya Moto. 2006 akaachia albamu nyingine inaitwa Shukrani, na pia 2005 aliachia albamu nyingine inaitwa Ya Tano, hivyo hivyo. 2011 aliachia albamu inaitwa Ya Tano, hivyo hivyo kama inaitwa Ya Tano, na ndiyo albamu yake ya tano pia. 2013 aliachia albamu inaitwa The Nothing But The Truth kutoka kwa Lady Jaydee, ambayo ndani yake of course humo ndio kuna zile nyimbo ambazo tunazifahamu kwa vijana wa sasa ambao wanakuwa kuna Yahaya Mule ambayo inazidi kufanya poa vizuri sana. Kwa wale ambao walizaliwa mwaka 2000 mpaka sasa hivi, of course nyimbo ambazo za Lady Jaydee zimetamba, hiyo ni miongoni mwa ngoma ambayo ilikuwa imetamba sana. Pia mwaka 2017, of course juzi kati aliachia albamu yake ambayo ilikuwa kwa jina la Woman. Sawa, hii ndio albamu ya mwisho kuitoa Lady Jaydee. Ni albamu yake ya 7 kuitoa kwenda kwa jina la Woman. Kwa sasa hivi Lady Jaydee amejaribu kushare na sisi kusema kwamba yupo lazima kuachia albamu nyingine ya 8. Na of course albamu ya 8 ambayo ataitoa jina lake unajua inaitwaje? Albamu ya 8 ambayo ataitoa Lady Jaydee inakwenda kwa jina la 20, yani 20. Na 20 imemaanisha nini? Imemaanisha kwamba 20 itakuwa ni miaka ya kusherehekea miaka yake ya kuwa kwenye game, yani miaka 20 kuanzia mwaka 2000 mpaka 2020 itakuwa ni miaka 20 ya kusherehekea yeye kuwa kwenye game, na pia albamu hiyo itakuwa na ngoma 20. Na of course atakuwa anasherehekea miaka 20 kwenye game ya industry Bongo Flava as a legend Lady Jaydee. Kwa hiyo ndio maana kaipa jina albamu yake kaita 20, yani 20. Akasherehekea miaka 20 kwenye game, na pia itakuwa ina ngoma 20 humo ndani. Sawa. Kwa hiyo Lady Jaydee amekuwa ni miongoni mwa wanawake ambao wamejaribu kuipeleka industry sehemu tofauti sana na kuitoa kule ilipoitoa mpaka kuileta hapa. Congratulations to her.